Sabasaba special ambayo ni Meet Your Stars. Tumekutana na Mwijaku. Kama unafahamu Mwijaku haina haja ya kusema ni star, lakini sura yake tu ukimuona ni star. Inakuwaje Mwijaku?
Ukisema ujitambulishe, sema ustar, unakuwa unajiharibia mwenyewe. Kama waziri mkuu anapita kwenye banda na anasema huyu mtu yuko wapi? Kwa hiyo kama waziri mkuu anapita hapa anasema huyu mtu yuko wapi, we ni nani? We ni nani usemjua Mwijaku? Waliokuwepo nyinyi hamjakuwepo. Waziri mkuu anapita anauliza Mwijaku yuko wapi? Aligoma hapa kuondoka. Dada anambia tafadhali ameenda msalani tafadhali. Anambia siwezi kuondoka mpaka Mwijaku aje. Sasa we ni nani? Kajamba nani? Ni nani? Kwa hiyo hii ni brand kubwa Mwijaku, tuko hapa Sabasaba. Nia na mazumuni kuwepo hapa ni kuwaonyesha Watanzania kazi mbalimbali zilizofanywa na Mwijaku za matangazo. Nimefanya kazi na makampuni mengi sana. Yale makampuni niliyofanya nayo kazi ndio naonyesha kazi zao hapa. Lakini kubwa zaidi kinachofanya kingine, nafanya connection, nawekea connection Watanzania wenzangu ambao wanataka kuchipukia kuwa mastar. Kuwapa njia, lakini kujiandaa kumwambia mtu ukitaka kuwa star lazima ujue ustar una 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ujue kuna faida, kuna hasara. Faida zake hizi, hasara zake hizi. Kwa hiyo namtengenezea mtu mazingira ya kujiandaa kujua nini anafanya. Kwa hiyo hilo ndio maana umeona tupo hapa tumejaa. Na Zamaradi yule pale alimsikia waziri mkuu anasema huyu mtu yuko wapi? Nyinyi mlikuwa wapi waandishi? Kwa hiyo ujue kwamba hizi brandi ni kubwa sana na Zamaradi amefanya chaguo sahihi kwa sababu ametafuta watu sahihi wenye tija kwa taifa hili. Kwa hiyo mimi kikubwa niwaambie kuwa kama kuna msanii amekosa nafasi hii, yani aone kuwa amepoteza connection kubwa katika maisha yake. Atende kama ni Bongo Movie ataendelea kuuza CD, upe wako utapanuka, lakini kama anaimba ataendelea kunyonywa. Lakini watu wote walikuja hapa, watu tunakutana nao, tunabadilisha nao mawazo, ni watu wenye IQ kubwa. Hapo unakutana na waziri, unakutana na CEO. Angalia kitabu kimejaa kile, ma CEO, mawaziri, manaibu waziri, wabunge, yani ndio wanakuja hapa kwenye banda, decision makers ambao wewe unaweza kukaa miezi 6 hujakutana naye, lakini anakuja bandani, anaweka signature, anaongea, anafanya kila kitu. Ni raha iliyoje! Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaenda sio tu kwenda kujitangaza, lakini unaenda kutengeneza connection, bondi. Ndio mimi mwenyewe sijaweka hapa sijui fulana sijui nini, no, nimeweka matangazo zina play. Lakini kubwa zaidi, mwisho siku tarehe 7 hizi TV nitazigawa kwa mtu nitakayemuuliza maswali kuhusu Mwijaku, ataondoka na TV inchi 65 na ataondoka na TV inchi 49. Hizi hazitaki kurudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo watu tarehe 7 wawepo hapa, watapata faida kubwa sana ya kuhakikisha wanaondoka na TV. Inatakiwa waanze kumjua Mwijaku anaposti kitu gani kwa siku. Nitaweza kauliza posti ya tarehe 15 niliposti nini? Posti lakini ndani ya mwezi huu. Sitauliza mwezi wa nyuma, sijui wa juzi ule, mwezi huu au mwezi uliopita. Bwana tarehe 20 niliposti posti gani? Ukiweza kujibu na kutolea TV inchi 65 unaondoka nayo. Hii ukienda kwa Fatma Electronics unauziwa milioni 4 na laki something, lakini hapa unaondoka kwa kujibu swali hili. Hii ukienda kwa Fatma Electronics unauziwa milioni 1 na laki 2, lakini hapa kwa kujibu swali hili unaondoka. Tarehe 7 naziondoa hizi. Naomba na nyinyi muwepo, kwa sababu mtapogaa msijikaa umempanga. Nyinyi ndio mtaambia nichagueni mtu wa kumuuliza swali. Nyinyi ndio mtachagua. Sitaki mtu mwingine.
Nakumbuka mara mwisho Mwijaku tulikutana ilikuwa uliandaa press wewe mwenyewe, ukataka kuongea na sisi kuhusu yale mambo ya Tanasha, ukapunguka mambo mengi sana.
Ndio. Na ubunge. Mbona
Na ubunge nakumbuka. Sasa wakati unaongea ongea ukasema kwamba wewe ni mtu wa matangazo, unadili na agents mbalimbali. Vipi sijaona kama ukizungumzia hicho kitu hapo.
Haya ndio hizi kazi zao unaziona. Kwa sababu makampuni yote tunafanya nayo kazi, kazi zao zipo hapa. Zipo nyingi tu. Lakini mbali na hicho, na wenyewe wamevisit, wametembelea. Wamesema Mwijaku kumbe sasa hivi tumeimprove zaidi. Nikamwambia sasa hivi tumeimprove kwa sababu nawaonyesha techniques sasa hivi ninazozitumia, nawaelekeza hapa. Kuna clip zina play, ukiacha hiyo kuna clip nyingine jinsi gani natengeneza matangazo. Unaona mwenyewe niko behind the scene, makamera manini na shoot tangazo. Hapa kwa sababu hii ni media siwezi kuitaja hiyo product. Wanajua mtawapa shida kwenda kupiga zip zip. Ndio maana sihitaji, lakini kama mnaniruhusu nitaje. Mnaniruhusu nizitaje? Pangani Water ambayo ndio tangazo la mwisho nilofanya kwa ukubwa sana. Kwa hapa clip yake hapo unaona maji bora yote yana play yote hawa nimefanya nao kazi. Na makampuni haya nilofanya nao kazi yamenufaika. Kuna kampuni NSSF, ulikuwa unajua kama Mwijaku amefanya kazi na NSSF? Uko juu, remote ipo hapa. Mwijaku amefanya, ndio unatakiwa uone. Jinsi uone makampuni yanayofanya nao Mwijaku yameweka tija gani. Ngoja nikupeleke. Hilo hapo hilo. Hiyo ni kazi ambayo Mwijaku alifanya Ya NSSF. Nilihakikisha kuwa NSSF inanufaika na inanufaika katika kile ninachoenda kukifanya, na kweli utamwona mkurugenzi hapo ataongea, mimi mwenyewe utaniona, hebu vuta pale, vuta pale, naongea hapo, nakuja naongea, unaniona hapo, niko naifanya documentary NSSF, kama sio mimi, umeona? Na hapo nilimhoji mkurugenzi wa NSSF. Niliongea naye ana kwa ana, na leo tulivyoviongea ndio amevifanya, vimefanikiwa kwa NSSF. Aliziongea huku. Kwa hiyo hizi ni baadhi za makampuni ambayo mimi nimefanya nayo kazi. Kwa hiyo ni mengi hapo. Kwa hiyo hapa nakuonyesha jinsi gani agency, lakini na personal company, ukiachia hapo taasisi, nimefanya kazi na UN, zote zipo hapa. Hii yote nakuonyesha jinsi gani Mwijaku ni lidude likubwa limepanuka kwa sababu ya Watanzania wote. Ndio maana waziri mkuu hapa amesema siwezi kuondoka bila Mwijaku. Kauli umeiona, na kweli nilikuwa msalani, nilishikwa, nilikula utumbo sehemu, tumbo likanivuruga. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kama waziri mkuu wa nchi anasema huyu bwana yuko wapi, nataka kumuona. Wewe ni nani usofahamu harakati za Mwijaku? Mwijaku ndio msanii mkubwa ambao waziri mkuu aligoma kuondoka hapa bila mimi kuwepo, na nilikuwa msalani. Habari wafikie hiyo.
Nimesikia Mwijaku kwamba ulituambia mwenyewe kwamba una mpango wa kugombea ubunge. Steve naye amekuja ametangaza anagombea ubunge. Unamuona Steve anaweza kuwa mbunge kama wewe?
Ubaya wa Steve bwana, Steve Iringa haiwezi. Kwanza nimwambie, kuna siku Iringa, Steve alikuwa Iringa aliitisha press. DC alimbana akaenda kufanya press Kitonga. Sasa kama alishindwa kufanya press Iringa, leo anawezaje kusema anaweza kugombea? Of course labda kipindi hiki Mheshimiwa Steve ajifunze kupitia kwetu, then baadaye uchaguzi unaokuja ndio aingie. Sasa hivi ajifunze kupitia sisi manguli wa siasa. Na sio dhambi kujifunza. Yeye bado kwenye siasa, tuachie sisi ambao tunaijua siasa.
Kwa maana hiyo ukishaanza ubunge, kwa sababu najua utafanikiwa kuwa mbunge. Ukishaingia sasa kwenye ubunge, harakati zako za kuwasupport wasanii utaacha? Juzi tumempost Ibra.
Siziachi, siziachi, siziachi. Narudia tena, siziachi, siziachi, siziachi. Harakati zitaendelea kwa sababu ubunge hauhusiani na social media, ubunge hauhusiani na exclusive, ubunge hauhusiani na kushauri. Kazi yangu mimi nitawakilisha wananchi wangu bungeni, nitawapigania, then nakuja huku kama kawaida.
Jimbo ni lile lile.
Unauliza taarabu Pemba tena? We tegemea, na nitakuwa na mfululizo wa watu watakaonisindikiza. Leo nilikuwa ofisini, nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nilimwambia mkuu wa mkoa nimetangaza nia, na akanipa pongezi ya mkono hapa. Akaniambia ndugu yangu nakupongeza kwa kutangaza nia. Hapa nilimwambia, tukazungumza vizuri, akasema nitakuwa na wewe siku ya kurudisha fomu. Mkuu wa mkoa amenibariki, amenishika kichwa. Ukipata bahati ya kushikwa kichwa na Mheshimiwa Makonda, Makonda na maono yule. Ukipata bahati ya kushikwa kichwa na Mheshimiwa Paul Makonda, umetoka. Na mimi kanishika kichwa. Habari imewafikia wapinzani.
Unadhani nani atarisi mikoba yako sasa kwenye kipindi ambacho unafanya na Sudi Brown?
Nakwambia hakuna ninachokiacha. Wewe vipi? Mbona unataka kunifukuzia ugali? Wewe vipi? Hakuna kile kipindi narekodi Juma weekend. Kile kipindi narekodi weekend. Kwa nini unataka kuniharibia ugali wewe? Press release itaendelea kuwepo pale pale kama press release. Wazee wa Mbanga hatutoacha. Mimi na ndugu yangu Sudi Breeze, CEO wa Makorokocho. Ile hatutaacha.
By the way, juzi baada ya Harmonize kuapia kwenda kwenye msiba wa ndugu yetu ambaye mke wa Babu Tale, alienda kule na mambo yakawa yameenda vizuri, lakini alipotaka kumpa mkono salamu wa kupeana salamu tu kama waja ambao wanafahamiana, salamu alimgomea, na nikaona pia wewe uliposti na ukawa umekemea, haukupendezewa na hilo. Kwanza kwa mtazamo wako wewe, kile kitu kilikukera au kilikukasirisha kitu gani?
Mimi kama kwanza ukiachilia Mwijaku, mimi kama Muislamu, wanasema Muislamu ndugu yake Muislamu. Na sisi Waislamu tunaamini sehemu ya msiba ni sehemu ya elimu ya dini. Yaani sehemu ya msiba ni sehemu ya elimu, unaenda kupata ukumbusho pale. Kwa hiyo kama unapata ukumbusho pale, lazima ujue nini kimekupeleka pale. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Salam si kukipenda, ndio maana nikasema wallahi unatakiwa umtafute Harmonize umuombe radhi. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Muislamu unapowakuta Waislamu wenzio wamekaa, basi ni sunna, tena sunna ya fara, unawapa mikono wale. Unawapa mikono, unawasalimia. Ila inakuwa vizuri zaidi ukiwahagi. Unawasalimia, unawaambia zidi ya walad, zidi ya walad, au makbul, makbul. Unamshika mkono, unamkumbatia, kama huwezi kumkumbatia unamshika mkono. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anatekeleza sunna ya Mtume Muhammad, na mtu yoyote anayekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad, yeye sio miongoni mwake. Kwa hiyo yeye anatakiwa ili apate radhi ya Mwenyezi Mungu aende akamuombe radhi Harmonize, kwa sababu Harmonize ametekeleza pale ibada. Kwa hiyo yeye inabidi salamu afanye, asipuzie, aende amtafute Harmonize hata mwenyewe binafsi, bwana Harmonize, naomba unisamee ndugu yangu, mimi kama Muislamu mwenzio, kitendo nilichokifanya ni cha kitwaghuti. Na Harmonize ni mwingi, ni mwenye hofu ya Mungu, ni mwingi wa anafata maandiko ya dini, anafata maandiko mienendo ya Mtume Muhammad. Lazima atamkubalia msamaha wake, ataukubali, ataambia nimekusamehe ndugu yangu, maisha yataendelea, ataishi kama zamani. Bila kufanya hivyo atakuwa amechimba maji kwenye kinu, ametwanga maji kwenye kinu.
Harmonize pia naye ni mtu alitangaza kwamba atagombea ubunge kama wewe ambavyo utagombea. Unadhani Harmonize yuko maturity enough kwenye siasa?
Harmonize inabidi ajitathmini mwenyewe. Ubaya Harmonize sasa kashaamriwa na Magufuli, kauli ya rais ni utekelezaji. Sasa rais akishatoa kauli hautakiwi kusema mimi naweza au sitaweza. Yeye anatakiwa ajifunze aweze, kwa sababu rais anamtaka Tandahimba. Mshabata? Na mimi waziri mkuu hapa amepita, amepewa salamu. Bwana jimbo ndugu yako anachukua, akamwambia niko nyuma yake. Na mimi nimwambie waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa jambo alilofanya leo, tupo wote huko. Jimboni kwake. Nipo jimboni kwake kwenda kufungua kampeni.
By the way, Harmonize ni mtu ambaye nakuuliza mambo ya Harmonize sana kwa sababu ni mshikaji wako. Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akisemwa sana kwenye Instagram kwamba ana captions za kulialia sana. Yaani kila kitu atakachoposti watoto wa maskini hivi na hivi. Mtazamo wako kuhusiana na captions za Harmonize?
No, lazima mtu, unajua unatakiwa sasa hivi uwe creative. Kuwa mbunifu, tafuta njia yako. Huyu ni njia yake anaitafuta. Labda naona watu wengi mna mihemko, lazima warudishe huku. Anaonyesha, anarudisha unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utakuwa na heshima, ndio anarudisha huko. Ndio maana unaona anakupa the sadness. Ujifeel uone ule huruma nini. Anachofanya vile kwa faida yenu. Mnatakiwa mumshukuru Harmonize. Mshukuru kabisa.
Esma rafiki yako.
Kabisa.
Vipi unazungumziaje ndoa yake?
Na wallahi ndoa ni sunna. Mimi namtakia kila la kheri kwenye ndoa yake, Mungu ambariki. Wanasema ndoa ikikufata basi ujue una kitu. Na ukiona mwanamke unafatwa na mwanaume kutaka kukuoa, haijalishi mke wangapi, ni sunna. Atulie, atulize macho chini. Ye ni mke mdogo basi aheshimu mke mkubwa, atulize jicho lake chini na hakikisha anamhudumia mume wake bila makando kando. Hilo ndo namuombea. Lakini la pili, asiweke mipaka baina ya mzazi mwenzie, ndugu yangu Peti, kwa mtoto wake. Aendelee Peti kumpa nafasi, amuone mtoto wake, aione familia yake. Mungu atamfungulia zaidi.
Waja wanamsimanga Esma kwa kusema kuwa yeye ni mke wa tatu.
Hata akiwa mke wa nne, pale ametekeleza ibada Esma. Kwa sababu angekataa kuolewa angekaa. Wanawake wengi kuliko wanaume sasa hivi. Ndoa zinatafutwa. Huwezi kujua amekaa vipi, amejipanga vipi kuipata ndoa. Kwa hiyo hata kama akiwa mke wa sita, atulie kwenye ndoa. Na mtu wenyewe alompata mashallah, hela ipo yule bwana. Wewe usimuona amepata ndoa na amesimamia? Anasimamia baa huko.
Na tutarajie siku unaoa mke wa pili, wa tatu na wa nne.
Kwa nini sio? Mimi bado napambana, nimejipanga, nasubiri Snura arudishe majibu. Au unauliza taarabu Pemba tena?
Neno la mwisho Mwijaku kwa watazamaji wa Mwendokasi TV.
Bwana wa Tanzania, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania. Baada ya kuwashukuru Watanzania, lakini naomba niwahakikishie kuwa Watanzania mpo katika nchi yenye amani na nchi ambayo inaona kabisa inataka kutupeleka wapi. Mmesikia sasa hivi Tanzania tumeshatoka uchumi wa chini, tupo uchumi wa kati. Kwa hii ni jambo jema. Kwa sisi Watanzania tukae kwa pamoja, tumuombe JPM, Mungu ampe uhai mrefu, na ikitupendeza huyu bwana uhai wake tuumalize sisi ndani ya uongozi wake. Kama ameweza kututoa chini na kutuleta, dunia imetutambua tupo kwenye uchumi wa kati. Hakuna Uganda, hakuna Rwanda. Wewe ulikuwa unategemea hiyo? Kwa ni Mungu aendelee kumtunza JPM, tuendelee kuishi, tuendelee kufurahia juu yake.
Swali la mwisho Mwijaku. Hamisa rafiki yako tutegemea kumuona hapa na anafanya biashara. Vipi, mshakupiga story?
Hamisa anafanya biashara. Jana tumeona mashati nilovaa.
Hatujamuona hapa.
Tatizo hapa sasa kuna kule mabanda unajua yalikuwa machache, lakini Hamisa alikuwa mtu wa kwanza akataka kuleta hapa. Nikamwambia kwa sababu tayari wewe soko lako kubwa, wewe unasafirisha nguo Uganda, Kenya, unasafirisha matenge, design mbalimbali. Wewe sasa hivi fanya kule kwa sababu anaoda. Hamisa sasa hivi anaoda container mbili kwenda Burundi za vile madira yake alioshona yale. Sasa nikamwambia ukija huku Utashindwa kuwatendea haki wale watu wa mkoani. Kwa hiyo yeye yuko vizuri, alipata tu majukumu mengine hayo anayofanya. Inshallah siku ya 7 tarehe 7 yuko hapa. Siku ya 7 kileleni yuko hapa Hamisa.
Asante sana.
Na yeye ndio miongoni atatoa zawadi kukabidhi.
Asante sana.
Asante sana.